Wash your heart from evil,
Uoshe moyo wako na uovu ili uokolewe.
that you may be saved. Hallelujah.
Haleluya.
Okay, you can read from there.
Kwa hiyo tunaweza soma kuanzia hapo.
Okay.
Ndio.
I will take it from my Bible.
Nasoma katika Biblia yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is Jeremiah
Yeremia
4:14.
sura ya 4 mstari wa 14.
Jeremiah 4:14.
Yeremia 4:14.
The Bible says, O Jerusalem, cleanse your heart, that you may be saved.
Biblia inasema, Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu,
How long will you harbor?
upate kuokoka.
How long will you harbor your evil thoughts?
Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini?
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know we have the experience in life
Unajua yale tunayokabiliana nayo kwenye maisha yetu
because of what we are thinking.
ni kwa sababu ya yale tunayoyawaza.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the Bible says, as a man thinks in his heart,
Kwa sababu Biblia inasema jinsi mtu anavyowaza katika ufahamu wake ndivyo alivyo.
so is he. So you experience your life according to your thoughts.
Kwa hiyo yale yanayotokea kwenye maisha yetu ni sawasawa na mawazo ya mioyo yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So all of our experience is fabricated from within us.
Kwa hiyo yale yote yanayotokea yanatengenezwa ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why Jesus is telling us, wash your heart from evil.
Ndio maana Yesu anatuambia osha moyo wako kwenye uovu.
Hallelujah.
Haleluya.
And washing means we can renew your heart.
Na kuosha inamaanisha kufanywa upya moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you are in sickness right now.
Labda sasa hivi unapitia hali ya
Don't be worried.
kama unapitia hali ya ugonjwa, usiogope.
Hallelujah.
Usiogope.
Because our body can be transformed.
Kwa sababu miili yetu inaweza kubadilishwa.
Hallelujah. If you have the sickness in your body, and sickness means your body, some of the cells of your body are formless.
Haleluya. Kama tuna ugonjwa, na maana ya ugonjwa ni kwamba kuna baadhi ya seli kwenye mwili wako zimepoteza uhalisia wake,
They are function not properly.
hazifanyi kazi sawa sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
So God has given us the power of transformation.
Kwa hiyo Mungu ametupa nguvu ya mabadiliko.
Do not be conformed to this world,
Usibadilishwe na ulimwengu huu, bali mbadilishwe kwa kufanywa upya akili zenu.
but be ye transformed by the renewing of your mind. If you need to change your condition,
Kama unataka kubadilisha hali yako, inapaswa ubadilishe mawazo yako.
you can change your mind. If you change your mind, you are transformed.
Kama ukibadilisha mawazo yako, umebadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
It doesn't matter how long you have been poor.
Haijalishi ni muda gani umekuwa maskini,
It doesn't matter how long you have been in sickness.
haijalishi muda gani umekuwa na ugonjwa, unaweza ukabadili maisha yako kwa kufanywa upya ufahamu wako.
You can transform your life by the renewing of your mind. Hallelujah.
Haleluya.
Knowing that my outer experience,
Ukifahamu kwamba matokeo mengine,
I am the root cause of it.
kwamba matokeo yanayotokea ni mimi ndio nimeyasababisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't blame the devil.
Usimlaumu shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
Today I'm going to teach you that the devil is nothing.
Nataka leo nikufundishe kwamba shetani ni hamna kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
God is everything.
Mungu ndiye kila kitu.
God is everything.
Mungu ndiye kila kitu.
Do you know what God says?
Unafahamu nini Mungu anasema?
I am God and there is none like me.
Anasema mimi ni Mungu na hakuna aliye kama mimi.
You can read it for yourself. It is coming from Isaiah 45
Inatoka katika Isaya 45 mstari wa 5.
and verse number 5. Hallelujah.
Haleluya.
God says, I am God and there is none like me.
Mungu anasema mimi ni Mungu na hakuna aliye kama mimi.
There is no none beside me.
Hakuna mwingine zaidi yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
I form the light
Nimetengeneza nuru na nikalifanya giza.
and I create darkness. Hallelujah.
Haleluya.
I bring prosperity
Nimetengeneza kufanikiwa na ninatengeneza majanga.
and I create calamity. Hallelujah.
Haleluya.
God identified himself
Mungu anajitambulisha namna kama ni kila kitu,
that I am God and there is none like me.
kwamba mimi ni Mungu na hakuna zaidi yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is none like me.
Hakuna zaidi yangu.
I create calamity.
Ninatengeneza majanga.
Hallelujah. I form prosperity.
Haleluya. Na ninatengeneza kufanikiwa.
I create darkness and I form light.
Natengeneza giza na ninatengeneza nuru.
God alone does the very thing.
Ni Mungu ndiye anayefanya yote.
So Don't go around and say, devil is doing something.
Hiyo usiende unahangaika sana, shetani anafanya vitu fulani,
Because God said, there is no one beside me.
kwa sababu Mungu anasema hakuna zaidi yangu.
Hallelujah.
Haleluya, hakuna zaidi yangu.
There is no one beside me. It is God who does everything.
Ni Mungu ndiye anayefanya.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you know that God is everywhere?
Wangapi wanajua, wanafahamu Mungu yuko kila mahali?
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you know God is everywhere?
Wangapi wanafahamu Mungu yuko kila mahali?
If God is everywhere, show me the place of the devil.
Kama Mungu yupo kila mahali, kwa hivyo pardon.
If God is everywhere, show me the place of the devil.
Haleluya. Kama Mungu yuko kila mahali, basi nionyeshe shetani yuko wapi.
Hallelujah.
Haleluya.
Show me the place of the devil.
Nionyeshe shetani yuko wapi.
That means devil is nowhere.
Kwa hiyo inamaanisha Mungu, shetani hayupo popote.
Hallelujah.
Haleluya.
Devil can exist only in your mind.
Shetani yupo kwa sababu ya ufahamu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
I'll be skipping some things.
Pardon.
I'll be skipping some things.
Nitakuwa naruka baadhi ya vitu.
Hallelujah.
Haleluya.
I cannot say them all.
Siwezi nikasema vyote.
Hallelujah.
Haleluya.
But I want to tell you that do not blame the devil for what is happening to you.
Nataka nikwambieni msimlaumu shetani kwa yale yanayotokea.
Do not give place to the devil.
Usimpe nafasi ibilisi.
It is coming from the book of Ephesians,
Inatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 23.
chapter number 4, from verse number 23. The Bible says, put off concerning your old man
Biblia inasema ya kwamba mutoeni, muvueni utu wa kale
and be renewed in the spirit of your mind.
na mfanywe upya katika ufahamu wa nia zenu.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse number 27 says, do not give place to the devil.
Na mstari wa 27 inasema na wala msimpe shetani ibilisi nafasi.
Hallelujah.
Haleluya.
So people are giving the devil place in their mind.
Kwa hiyo watu wanaweza kumpa shetani nafasi katika maisha yao.
Hallelujah.
Haleluya.
From today, I want you, don't give the devil the place.
Kuanzia leo ninakuomba usimpe shetani nafasi.
Hallelujah.
Haleluya.
He has no place.
Hana nafasi.
If you say that the devil is causing the problem that I experience,
Kama ukisema kwamba shetani ndiye msababishaji wa matatizo hayo,
that you're putting God in competition.
unamweka Mungu katika ushindani, kwamba Mungu ni mmoja,
That God is one. God is one who is creating good,
na kwamba Mungu ndiye anayetengeneza mema,
and there is another one who is creating bad.
lakini kumbe kuna mwingine anayetengeneza mabaya.
But God has already said,
Lakini Mungu tayari ameshasema kwamba mimi ni Mungu, hapana zaidi yangu.
I am God. There is no one like me. Don't put any God before me.
Usimweke Mungu mwingine mbele yangu.
Don't put any God behind me.
Usimweke Mungu mwingine nyuma yangu.
Don't put any God alongside with me.
Usimweke Mungu mwingine pembeni yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
So people are saying, God, when you're speaking about God, what comes in your mind is creation.
Kwa hiyo watu wanasema kwamba tunapozungumzia Mungu, nini kinakuja katika ufahamu wako? Ni uumbaji.
Hallelujah.
Haleluya.
When I say about God, everybody can explain.
Tunaposema Mungu,
Who is God? God is the one who created everything.
kila mtu anaweza sema kwamba Mungu ni muumba wa vyote.
So when we speak about God, we speak about creation.
Kwa hiyo tunapomzungumzia Mungu tunazungumza uumbaji wa kila kitu.
So people, they can put, oh, God is the one who is creating good.
Kwa hiyo watu wanaweza sema Mungu ndiye anayetengeneza mema,
There is another one who is creating bad.
lakini kuna mwingine tena anayetengeneza mabaya.
Hallelujah. The Bible says, don't put any God beside me.
Haleluya. Mungu, Biblia inasema usiwe na Mungu mwingine zaidi yangu.
Don't put any God beside me.
Usimweke Mungu mwingine zaidi yangu.
Before me there is no God.
Maana kabla yangu mimi hapakuwa na Mungu, na baada yangu mimi hapana Mungu mwingine, na hapatakuwa na Mungu kando kando yangu.
After me there will be no God. And there will be no God aside me. Hallelujah.
Haleluya.
So God is the one who is responsible for everything.
Kwa hiyo Mungu ndiye anayewajibika na kila kitu.
Tell your neighbor, don't worry.
Mwambie jirani yako usiwe na shaka.
Pastor is loaded.
Mungu mchungaji amesheheni.
Hallelujah.
Haleluya.
He'll make you understand.
Atakuwezesha kuelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
So one thing that you need to understand,
Kitu kimoja nataka uelewe
that God is the one who is responsible for everything.
kwamba Mungu ndiye anawajibika na kila kitu.
There is no other God.
Hapana Mungu mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
But God does everything.
Lakini pale ambapo Mungu anafanya kila kitu,
Hallelujah. He does according to your thinking.
anafanya kupitia mawazo yako.
God can do evil
Mungu anaweza fanya mabaya kama mawazo yako ni mabaya, na Mungu anaweza fanya mema kama mawazo yako ni mema.
if your thoughts are evil. And God can do good if your thoughts are good. Hallelujah.
Haleluya.
That is coming from the book of Jeremiah
Hiyo inatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 19.
6:19. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, I will bring calamity upon you.
Biblia inasema
Jeremiah 6:19, okay. Jeremiah 6:19.
6:19,
Hallelujah.
sikia e nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa.
Hallelujah.
Haleluya.
Who said he will bring calamity?
Anasema nitaleta mabaya. Nani anayesema?
Who said that?
Nani aliyesema hilo?
God will bring calamity.
Mungu anasema nitaleta mabaya,
And that calamity is the product of their thoughts.
na mabaya hayo ndiyo matunda ya mawazo yao.
Hallelujah.
Haleluya.
That means if your thoughts are evil,
Hii inamaanisha kwamba kama mawazo yako ni maovu, haleluya, Mungu atayaleta, atayatengeneza maovu.
hallelujah, God will bring evil. God can create evil. Hallelujah.
Haleluya.
So if I want to experience good things,
Kwa hiyo mtu anaweza pata mema.
hallelujah, I have to renew my mind.
Haleluya.
I have to have a good thoughts.
Ili nipate mema inapaswa niwe na mawazo mema.
Hallelujah.
Haleluya.
God said, I will bring calamity upon you.
Mungu anasema nitaleta mabaya juu ya nchi,
And that calamity is the product, the fruits of your own thinking.
na hayo mabaya ni matunda ya mawazo yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Also from Numbers,
Lakini pia katika kitabu cha Hesabu
chapter number 14 and verse number 28.
sura ya 14 mstari wa 28.
Hallelujah. You can write them down.
Haleluya.
You will read it for yourself at home.
Unaweza ukaandika, utasoma.
Hallelujah.
Haleluya.
God was swearing something.
Mungu alikuwa anaapa jambo moja.
From now on, I swear
Anasema kuanzia sasa ninaapa
I will do
kwamba nitafanya
as I hear you say.
sawa na nilivyosikia mmesema.
Hallelujah.
Haleluya.
So God is doing according to what you say.
Kwa hiyo Mungu anafanya sawa na unavyosema.
If you say that I am sick,
Ukisema ninaumwa,
God gives you sickness.
Mungu anakupa ugonjwa, sio shetani.
It is not the devil. God himself.
Ni Mungu anakupa.
Can you favor yourself?
Je, unaweza jipendelea afadhali, yani ujipendelee?
Hallelujah. Speak good things about yourself.
Sema mambo mazuri kujihusu, kwa sababu
Because you say, from now on,
ukisema kuanzia sasa
I will do according to what you say.
nitafanya sawa sawa na unavyosema.
Hallelujah. Hallelujah. Let us read. Pastor has advised me to read that verse. It is Numbers 14:28.
Ni Hesabu 14:28. Tusome kwa pamoja.
Yes. Yes.
Hesabu 14:28. Biblia inasema Musa akasema, pardon.
Waambieni, biblia inasema, waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Hallelujah.
Haleluya.
Who says that?
Nani aliyesema hilo?
If you want to know that the whole story,
Kama unataka uelewe kisa kizima cha haya maneno,
you can read from chapter number 13.
unaweza kuanzia sura ya 13.
Hallelujah.
Haleluya.
Because spies came out of spying.
Kwa sababu wapelelezi walikuja
And they brought the news.
wakaleta habari
The land is very good.
kwamba nchi ni nzuri sana, lakini hatuwezi kwenda kwa sababu kuna majitu huko, tutaangamia.
But they said we cannot go. There were giants there. We will be killed. Hallelujah.
Haleluya.
And God tells,
Na Mungu akawaambia
you will not go,
kwamba hamtaenda
because I will do according.
kwa sababu hakika yangu nitafanya kama niliyoyasema, niliyoyasikia masikioni mwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
What are you saying to God?
Kipi unasema kwa Mungu?
Do you say that I'm unable?
Je, unasema kwamba mimi siwezi?
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, let the weak say that I am strong.
Biblia inasema na walio wanyonge waseme nina nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
It doesn't matter what you experience.
Haijalishi kile ambacho unakisikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Also, the Bible says, no one that is found in Mountain Zion
Biblia inasema ya kwamba hakuna atakayepatikana katika mlima Sayuni
who will say that I am sick.
ambaye atasema kwamba mimi ni mgonjwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't need to say sickness in your life.
Huna haja ya kusema ugonjwa kwenye maisha yako.
Don't say that I am weak in my life.
Usiseme kwamba mimi ni dhaifu.
Say I am strong.
Sema nina nguvu.
It doesn't matter what you experience.
Haijalishi nini unakiona na kinaendelea,
Because God does everything you say.
kwa sababu Mungu anafanya yote anayoyasikia unasema.
Don't blame the devil.
Usimlaumu shetani.
You are the one who is creating with God.
Ni wewe ndiye unayetengeneza katika uumbaji pamoja na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You are creating with God.
Mnatengeneza wewe na Mungu.
Because when God was creating a man,
Kwa sababu Mungu alipokuwa anamtengeneza binadamu, Mungu akasema
God said, let us make a man.
na tufanye mtu.
God spoke to himself.
Mungu alizungumza na nafsi yake kwamba na tufanye.
Let us make a man. When God wanted the trees,
Wakati Mungu alipotaka miti, alizungumza na nchi.
he spoke to the earth. He said, let the earth bring forth.
Akasema nchi na izae.
Hallelujah.
Haleluya.
When he wanted fishes, he spoke to the water.
Lakini alipotaka samaki, alizungumza na maji.
When he wanted sun, he spoke to the firmament.
Alipotaka jua, akazungumza na anga.
Hallelujah.
Haleluya.
When he wanted you,
Wakati alipokutaka wewe, alijizungumza yeye, alizungumza na yeye mwenyewe.
he said, let us make him. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
We don't have the chair that is made out of the tree here.
Hatuna hapa kiti kilichotengenezwa na mti.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, maybe the board of the speaker.
Labda hiyo flame ya speaker.
Hallelujah.
Haleluya.
It is coming from the tree.
Inatokana na mti mbao.
Hallelujah.
Haleluya.
We can say this is the tree that has been given the form.
Unaweza kusema huu ni mti ambao umepewa umbo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The tree has been given the form.
Mti umepewa umbo.
So I can cut the tree into different form.
Kwa hiyo ninaweza nikaukata huu mti kutengeneza maumbo mbalimbali.
And God, when wanted you,
Na Mungu atataka.
hallelujah, he said, let us make a man.
Haleluya. Mungu alipokutaka wewe akasema na tumfanye mtu.
And God formed the man.
Kwa hiyo na Mungu akamfanya mtu.
So that material that has made you
Kwa hiyo yale material yaliyokutengeneza yanatokana na Mungu.
coming from God. Hallelujah.
Haleluya.
You know, God, we went in a mining.
Unafahamu katika kuchimba madini.
Hallelujah.
Haleluya.
When you extract gold, hallelujah, gold comes shapeless.
Unapochimba dhahabu, haleluya, dhahabu inakuja bila umbo,
But you can take the gold and make the ring.
lakini tunaweza kuchukua ile dhahabu tukatengeneza pete, tukatengeneza cheni.
And make a chain. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the gold has been given the form.
Kwa hiyo dhahabu imepewa umbo.
So also a man is coming from God's material.
Ndivyo alivyo mwanadamu, anatokana na material ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God said, let us make a man
Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu.
in our own image. I don't have much time to speak about that.
Sina muda mwingi wa kuelezea hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
No one is responsible for your life
Hakuna anayewajibika juu ya maisha yako isipokuwa wewe.
except yourself. You are responsible for your life.
Unawajibika na maisha yako.
Whatever you experience is because of your responsibility.
Chochote kinachotokea ni kwa sababu ya kuwajibika kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to go on a further point.
Nataka kwenda kwenye pointi nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
I have told you that God is the one who does everything,
Nimekwambieni kwamba Mungu ndiye anayefanya kila kitu, kama ni njema ama ni baya.
whether it is good or it is bad. Hallelujah.
Haleluya.
But God does according to what you're thinking
Lakini Mungu anafanya sawa na tunavyowaza, na ni sawa pia na kile unachokisema.
and according to what you're saying. That's why King Solomon has told us from Proverbs 4:23.
Ndiyo maana Mfalme Sulemani akasema, akatuambia kutoka Mithali
4:23.
4:23.
Hallelujah. You see, above all else,
Haleluya. Akasema juu ya mambo yote linda moyo wako.
guard your heart. Hallelujah.
Haleluya.
And the second point from the same verse,
Na kutoka hapo tena
The second point from the same verse.
Na kutoka hapo tena pointi nyingine ni hii hapa.
Hallelujah. He said, keep your mouth from deception.
Haleluya. Akasema na ulinde kinywa chako na uovu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, the key to your life
Kwa hiyo funguo ya maisha yako ni unachowaza na unachosema.
is what you think and what you say. You want to change your life?
Unataka badilisha maisha yako, badilisha unavyowaza.
Change your thinking. You want to change your life?
Unataka badilisha maisha yako, badilisha kinywa chako.
Change your mouth. Hallelujah.
Haleluya.
Don't go around and say, I am sick.
Usiende unasema ninaumwa.
Don't go around and say, I am poor.
Usiende ukasema mimi na maskini.
Don't go around and say, I'm unable.
Usiende ukasema nimeshindwa.
You have to go and say, I have the ability of God.
Inapaswa useme kwamba nina roho wa Mungu, nina uwezo wa Mungu, ninaweza kufanya yote sawa sawa kupitia Kristo.
I have the ability of God. I can do all things through Christ. Hallelujah. You have to go saying such thing.
Haleluya. Inapaswa uende ukisema hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Another point.
Pointi nyingine,
God is inside of you.
Mungu yupo ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
God is inside of you.
Mungu yupo ndani yako, hayuko mahali pengine ila ndani yako, yupo ndani yako.
He's nowhere else but in you. Hallelujah. In you. So if you want to seek God outside of you,
Kwa hiyo kama unamtafuta Mungu nje yako,
are seeking an idol.
unatafuta sanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are seeking the false God.
Unatafuta Mungu asiye wa kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
You are seeking the false God.
Unatafuta Mungu asiye wa kweli.
And if you seek after false God,
Na kama unatafuta Mungu asiye wa kweli,
you will experience calamity.
utapata majanga.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't have to seek God apart from you.
Haina haja ya kumtafuta Mungu nje yako.
God is in you.
Mungu yupo ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, when I was growing up in knowing the word,
Unajua, wakati naendelea kukua juu ya neno la Mungu, kulifahamu neno,
I wanted some pastors,
nikawa nataka ni wachungaji fulani,
someone who is experienced or highly anointed.
mtu ambaye ana upako mwingi sana, nikawa nataka niende kwao
I want to go to them so that they can lay their hand to me and receive more of God.
ili waniwekee mikono ili nipokee zaidi vya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I knew that.
Nikajua, nikawaza hivyo,
But I don't have, I could not have afford the ticket to go to them.
lakini sikuweza kuwa na pesa ya kupata tiketi ya kwenda.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Because God will do according to your thinking.
Kwa sababu Mungu atafanya kama unavyowaza.
Hallelujah. And God will do according to your mouth.
Haleluya. Na Mungu atafanya sawa sawa na unavyowaza.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says, they that knows their God, they shall be strong and they shall do exploits.
Kwa hiyo Biblia inasema wale wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya makubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When I was studying the word exploit,
Nilipokuwa nafuatilia hili neno makubwa,
exploit. Hallelujah. Exploit, okay. For those who have gone to school, you know about exploitation, about those, we can say colonizer. Hallelujah.
wale walioenda shule wanafahamu kuhusu kunyanyaswa, ukoloni.
About, hallelujah.
Haleluya.
We say that exploitation.
Tunasema hiyo ndio
Hallelujah.
kutumikishwa, unyonyaji.
Tunasema unyonyaji. Sivyo? Hallelujah.
Haleluya.
Exploits, unyonyaji.
Unyonyaji.
Okay, I can go back to the scripture.
Twende kwenye andiko.
The Bible says, those who knows their God,
Biblia inasema wale wanaomfahamu Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
they shall be strong and do the exploits. Hallelujah.
Haleluya.
So the exploits use unyonyaji.
Kwa
Hallelujah.
hiyo huu unyonyaji, haleluya,
Hallelujah. Okay, I can repeat again.
tarudia, wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya unyonyaji.
Those who knows their God, they shall be strong and do the exploits. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So, exploit means
Kwa hiyo unyonyaji inamaanisha
to make a full use of the resources.
kuwa na uwezo wa kutumia ipasavyo rasilimali.
Hallelujah.
Haleluya.
To have to make the full use of the source.
Unyonyaji inamaanisha kuweza kutumia rasilimali ipasavyo pasipo mipaka.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you know that God is the source? Chanzo. Hallelujah.
Unajua nani anafahamu kwamba Mungu ndiye chanzo?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God is the source of everything.
Mungu ndiye chanzo cha kila kitu.
So those who knows about God,
Kwa hiyo wanaomjua Mungu Wanajua Mungu ni nani
Knows who God is and who and where God is, they shall do the exploit.
na wapi Mungu aliko, watafanya unyonyaji.
Hallelujah.
Haleluya.
They will make a full use of God.
Watamtumia Mungu ipasavyo.
Hallelujah. We need to use God.
Haleluya. Tunapaswa kumtumia Mungu.
Some of you may think that that is offensive.
Wengine wanaweza kadhani kwamba ni jambo baya,
Because most of the time we're praying, oh God, use me.
kwa sababu mara nyingi tunasema Mungu nisaidie, Mungu nitumie, mimi ni chombo.
God, use me. I'm just a vessel. And God is there praying.
Alafu Mungu, na kumbe ndio wewe mwenyewe Mungu, na unaomba,
God is there praying also. Hallelujah. And God is there praying.
na Mungu yuko anaomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Use me.
Wakati wewe unaomba Mungu nisaidie, Mungu naye anakwambia nitumie.
Hallelujah. You said you're praying, God use me.
Haleluya. Unaomba Mungu nitumie,
And God is there praying, you, Pastor Onesphore, use me.
alafu Mungu naye anakwambia Onesphore, nikutumie, nitumie mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So that is happening. Most of the time people, they have prayer collision with God.
Ndicho kinatokea mara nyingi, watu wanamwekea Mungu mipaka, Mungu
Prayers collisions.
wanamwekea migongano ya maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
God is praying to use him,
Mungu anaomba umtumie, na wewe unaomba Mungu akutumie.
and you're praying, God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to use God.
Inapaswa umtumie Mungu,
But you have to know who your God is
na lakini kwanza umjue Mungu ni nani na wapi alipo huyo.
and where your God is. The Bible says, those who know their God, they shall do the exploits.
Biblia inasema wanaomjua Mungu watakuwa hodari na watafanya mambo makuu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
They shall do the exploits.
Watafanya unyonyaji mkuu, watamtumia Mungu.
You have to exploit God. God needs to exploit him.
Mungu inapaswa umtumie Mungu.
God can never be exhausted.
Mungu huwezi ukammaliza.
Hallelujah.
Haleluya.
It is like going to the sea with a teaspoon.
Ni kama vile unaenda kwenye bahari na kijiko.
Do you think that the sea does care?
Je, unadhani kwamba bahari inajali sana?
You are approaching it with a teaspoon.
Kwamba unaenda na kijiko bahari inaogopa inakimbia?
No.
Hapana.
Hallelujah. You cannot exhaust God.
Haleluya. Huwezi ukammaliza Mungu.
You cannot exhaust God.
Huwezi ukammaliza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Use God.
Tumie.
Use God.
Tumie.
This evening, you need to use God.
Inapaswa tumtumie Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't just pray, oh God, use me.
Usiombe tu Mungu nitumie.
I'm just a vessel.
Mimi ni chombo.
I'm like a warm God.
Ni kama mnyoo.
No.
Hapana.
Hallelujah. You can use God in your life to change your life.
Haleluya. Inapaswa tumtumie Mungu kubadilisha maisha yetu.
Hallelujah. How can I use God?
Haleluya. Jinsi gani basi naweza mtumia Mungu?
My thinking, my mouth.
Mawazo yangu, kinywa changu.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay. Who is responsible for what is going on in your life?
Kwa hiyo nani anawajibika na kinachoendelea kwenye maisha yako?
It is not God, nor the devil.
Sio Mungu wala sio shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
It is you.
Ni wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why Peter said, save yourself.
Ndio maana Petro akasema jiokoeni.
And they asked him the question, how shall we be saved?
Wakamuuliza, tutafanyaje ili tuokolewe?
And he said, repent and be baptized, every one of you.
Akawaambia, tubuni na mbatizwe.
To repent means to change your mind.
Kutubu inamaanisha kubadilisha fikra.
Change your thinking.
Badilisha fikra zako.
Hallelujah.
Haleluya.
So I can save myself by changing my thinking and by changing what I'm saying.
Kwa hiyo naweza kujiokoa kwa kubadilisha mitazamo yangu na kwa kubadilisha ninachokisema.
Hallelujah.
Haleluya.
My God. How many of you understand me?
Mungu. Wangapi wananielewa?
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you have experienced maybe a little paradigm shift?
Wangapi kidogo wamebadilishwa mtazamo?
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you have experienced a paradigm shift?
Wangapi kidogo wamebadilishwa mtazamo?
You need to change your belief system.
Inabidi ubadilishe jinsi unavyoamini mambo.
Hallelujah.
Haleluya.
You have been believing that God can use me if he wants to.
Umekuwa ukiamini kwamba Mungu ananitumia akitaka,
And if he does not want, he will not use me.
kama asipotaka hatanitumia.
No.
Hapana.
God is saying every time,
Mungu anasema kila wakati nitumie.
use me. Hallelujah.
Haleluya.
It is like Meshach, Shadrach, and Abednego.
Ni kama Meshach, Shadrach na Abednego.
Hallelujah.
Haleluya.
They say, we will not bow unto your statue.
Wakasema hatutapiga magoti kwenye hii sanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we know God
Kwa sababu tunamjua Mungu wetu ana
is able to save us from
Walimjua Mungu wao.
Hallelujah.
Haleluya.
So it doesn't matter what is around you.
Kwa hiyo haijalishi nini kinakuzingira, unaweza kibadilisha.
You can change it. What you're supposed to learn this night,
Unachopaswa kujifunza jioni ya leo,
you need to learn to hold yourself responsible
jifunze kujiwajibisha
with everything that is going on in your life.
kuhusiana na kila kitu kinachoendelea maishani mwako.
And if you want power of God,
Na kama unataka nguvu ya Mungu,
you need to accept responsibility.
inapaswa ukubali hayo majukumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because power and responsibility goes together.
Kwa sababu nguvu inaambatana na majukumu.
If you hold the devil responsible for your,
Kama ukisema shetani ndiye anawajibika,
that means you give the devil your power.
kwa hiyo unampa shetani nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you want to give your power out,
Kama unataka utoe nguvu yako,
you give responsibility out.
inabidi ukwepe majukumu.
Hallelujah.
Haleluya.
And say, maybe the government responsible for my job.
Na useme serikali ndio inawajibika na kazi yangu.
I don't have the job because of the government.
Sina kazi kwa sababu ya serikali.
Because you have given the government responsibility over you.
Kwa hiyo umeipa serikali majukumu ya kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to hold yourself responsible.
Inapaswa ujiwajibishe.
I'm responsible with what happened to my life.
Mimi ninawajibika na kile kinachotokea kwenye maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe your pastor saying, you know, I have seen that you have this disease because one so and so have bewitched you.
Labda umeambiwa kwamba una ugonjwa huu kwa sababu huyu na huyu amekuroga.
Telling you, no witch
Nakwambia hakuna mchawi anaweza kukuroga.
can bewitch you. Hallelujah.
Haleluya.
Except when you give them your power.
Pasipo wewe kumpa nguvu yako, kumpa nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, it is Job 3:25.
Ni Ayubu 3:25.
Hallelujah.
Haleluya.
Everything that you become afraid of,
Kila unachokiogopa, haleluya,
hallelujah, it comes to you.
unachokiogopa ndicho kinachokutokea.
And everything that you become afraid of
Na kila unachokiogopa
locates your belief.
kinaonyesha jinsi gani unaamini.
Hallelujah.
Haleluya.
I have said that there is God, there is only one God.
Nimesema kuna Mungu mmoja
And there is no another one.
na hakuna Mungu mwingine.
No one is creating evil
Hakuna anayetengeneza uovu isipokuwa Mungu.
but God. No one creates good
Hakuna anayetengeneza mazuri isipokuwa Mungu.
but God. Who is responsible with evil and good?
Nani anawajibika juu ya mema na mabaya?
It is you.
Ni wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God does according to your thought.
Kwa sababu Mungu anafanya sawasawa na unavyowaza na sawasawa na unavyofikiri.
And God does according to your mouth. Hallelujah.
Haleluya.
So you cannot be bewitched.
Kwa hiyo huwezi kulogwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Imagine if you today you change your belief system
Hebu fikiri kama leo ukibadilisha unavyoamini,
that there is only one God
ukaamini kwamba kuna Mungu mmoja na hakuna mwingine,
and no one else. It will cast out fear.
kwa hiyo itafukuza hofu zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know why you are afraid?
Unajua kwa nini unaogopa?
Because of your belief system.
Kwa sababu jinsi unavyoamini, unaamini kuna jamaa mwingine, unaamini kuna Mungu wa namna fulani mwingine.
You believe there is another one. You believe there is another God. There is no another God.
Hakuna Mungu mwingine.
Hallelujah. Imagine you are in your house, your room.
Hebu fikiria kama upo chumbani kwako,
You can take off all the clothes.
unapotoa nguo,
You can take all of your clothes.
unaweza ukatoa nguo zako
Because you know that there is no one else.
kwa sababu unajua tu hakuna mwingine.
Even you can dance while naked in the room.
Unaweza ukacheza hivyo hivyo umetoa nguo zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you believe there is no one who is seeing you.
Kwa sababu unaamini kwamba hakuna anayekuona.
Hallelujah.
Haleluya.
There is no one in the room but me.
Hakuna mwingine kwenye chumba ila mimi.
Hallelujah. That's why you are not afraid.
Haleluya. Ndio maana uogopi.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you will believe there is only one God,
Kwa hiyo ni hivyo hivyo, kama unaamini kuna Mungu mmoja tu, utafukuza hofu za kila namna.
it will cast out fear from you. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
There is one God and no other.
Kuna Mungu mmoja na hakuna zaidi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
I know you got so many questions.
Najua una maswali mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
But I think you'll have some other time.
Lakini tutapataga muda mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
You have question to ask me.
Unaweza ukawa na maswali mengi kuniuliza.
Every one of you have the question.
Ninajua kila mtu ana swali.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't have the time.
Lakini hatuna muda.
But you need to change your belief.
Lakini inapaswa tubadilishe tunavyoamini.
Hallelujah.
Haleluya.
There is but one God.
Hakuna Mungu ila mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
There is no other God beside him.
Hakuna Mungu zaidi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
I know that you have questions, but we will answer.
Ninafahamu na maswali, lakini tutaenda kumaliza.
You have to follow us
Inabidi utufuatilie
on our Instagram account.
Instagram.
You can ask the question.
Unaweza ukauliza swali huko.
You can write the Christ-like
Unaweza ukaandika Christ
2023.
like 2023.
Hallelujah.
Haleluya.
If you have the question, I will answer you there, or any of our pastors.
Kama una swali unaweza ukauliza huko na nitakujibu, ama mchungaji yoyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Will answer you the question.
Tutakujibu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, if you need to do the exploits,
Kwa hiyo kama unataka ufanye mambo makubwa,
you have to believe there is only one God
inapaswa uamini kama kuna Mungu mmoja ambaye anafanya mema na mabaya,
who is doing both good and bad. And you have to learn to hold yourself responsible.
na inapaswa ujue kujiwajibisha.
Hallelujah. If something good happened to you,
Kama kikikutokea kizuri, ni kwa sababu ya wewe, ni kwa sababu ya unavyowaza, ni kwa sababu ya kinywa chako unachosema.
hallelujah, it is because of you. Because of your mind. Because of your mouth. Hallelujah. What you're saying. The Bible says, keep your mouth from lying.
Biblia inasema kinga kinywa chako na uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, I will finish with this.
Nitamaliza na hili.
I will finish with the concept of sin.
Nitamaliza
Concept of sin.
na dhana ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Concept of sin.
Dhana ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
And this as you experience the paradigm.
Na hiki pia inapaswa kibadilishiwe mtazamo.
Hallelujah.
Haleluya.
What is our concept of sin?
Nini dhana tulionayo kuhusu dhambi?
What comes in your mind when you think about sin?
Kipi kinakuja katika ufahamu wako unapowaza kuhusu dhambi?
Sin is coming from the Greek word hamartia.
Dhambi inatokana na neno hamartia,
That means to miss the mark.
inayomaanisha kukosa shabaha.
Hallelujah.
Haleluya.
To be less than what you're supposed to be.
Kupungua kwenye kiwango kinachotakiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Man was created to be like God.
Mwanadamu alitengenezwa kuwa kama Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the Bible says God created a man in his likeness and his image.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu alimfanya mtu kwa sura na mfano wake.
So man was created to live like God.
Kwa hiyo mtu alifanywa aishi kama Mungu,
If you live less than God,
na ukiishi kwa kupungua zaidi ya kuishi kama Mungu, haleluya, hiyo ni dhambi.
hallelujah, that is sin. Hallelujah.
Haleluya.
Some may ask you the question, can you show us the scripture?
Wengine wanaweza jiuliza, unaweza je kutuonyesha andiko juu ya hilo?
Romans 2:23.
Warumi 2:23.
If it is not 3:23, okay. Okay, we can check it.
Warumi
2:23 or 3:23. Yep, check it. The Bible says, all have sinned and become short of glory. Hallelujah.
3:23.
3:23. Okay. All have sinned and become short of glory.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Hey, the Bible says, those who have sinned
Biblia inasema waliofanya dhambi
are the ones who have become short of the glory of God.
ni wale waliopungukiwa utukufu wa Mungu.
So, to be short, that means to be less.
Kwa hiyo kupungukiwa inamaanisha ni kutokuwa na kile kiwango sahihi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, to be less than God is sin.
Kuwa chini ya Mungu ni dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Every other thing are the product of it.
Kila kitu kingine kinachoendelea ni matokeo tu ya kuwa chini ya Mungu, chini kuliko Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
So, your aim,
Kwa hiyo shabaha yako, lengo, kusudi lako ni kuishi kama Mungu.
your goal is to live like God. Hallelujah.
Hallelujah.
God created you to be like Him.
Mungu amekuumba uwe kama Yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
And what you experience in your life
Na kinachotokea kwenye maisha
is because of what you're thinking
ni kwa sababu unavyowaza na unavyosema.
and what you're saying. Hallelujah.
Haleluya.
We can stand up in the presence of God.
Unaweza ukasimama katika uwepo wa Mungu.
I need praise team here.
Praise team, naomba tuje.
Yesu nakuamini. Hallelujah. Yesu kuamini. Yantapaka yamanda rabo. Thank you, Lord God. Thank you, Lord God.
Asante Bwana.
Ripa shanta payanda rabo.
Asante Bwana.
You can stand in the presence of God. Hallelujah. You can pray.
Unaweza ukasimama katika uwepo wa Mungu ukaomba.
You can pray. Hallelujah.
Haleluya.
And tell God, I have chosen to change my mind.
Na mwambie Mungu, nimekubali kubadilisha mtazamo.
I have chosen to be responsible.
Nimekubali kuwa kujiwajibisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Responsible with my life.
Kujiwajibisha juu ya maisha yangu.
Everything that is going on in my life,
Kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yangu ni kwa sababu yangu.
it is because of me. Hallelujah.
Haleluya.
And if I want to change my life,
Na kama nataka kubadilisha maisha yangu, ninabadilisha leo ninapotazama mambo.
I change my way of thinking. And if I want to change what I experience,
Na kama nataka kubadilisha maisha yangu, nabadilisha kinywa changu.
I change my mind. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You can change your life
Bali unaweza badilisha maisha yako iliyopo ndani yako kuleta uponyaji.
to cause healing. Hallelujah.
Haleluya.
Because the Bible says God can do above all that we think, above all that we pray.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu anaweza fanya zaidi tunavyowaza, zaidi tunavyoomba.
Pray stand for your mouth.
Maombi yanatoka katika kinywa.
Your thinking comes from your heart.
Mawazo yanatoka katika fahamu zako, katika moyo wako.
Hallelujah. And God said, I can do above what you're praying, what you're saying.
Na Mungu anasema ninaweza fanya zaidi ya unavyoomba, unavyosema, na ninaweza fanya zaidi ya unavyowaza,
I can do above what you're thinking. According to the power that works in us.
sawa sawa na nguvu inayotenda kazi ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And I'm going to pray for you.
Na nitaenda kukuombea katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. I command every sickness to disappear right now from this body.
Ninaamuru kila ugonjwa kufutika sasa katika mwili huu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I eradicate cancer.
Ninafuta kansa, ninafuta uvimbe katika jina la Yesu.
I eradicate tumor. In the name of Jesus. Any form of sickness is dried out.
Namna yoyote ya ugonjwa imekauka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And you are healed.
Na umepona, umepona, umepona.
You are healed. You are healed. You can clap your hands to Jesus.
Unaweza kupiga makofi kwa Yesu.
Because you are healed.
Umepona, umepona.
You are healed. Clap your hands to Jesus.
Piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Wangapi mmepokea? Wangapi mmepokea? Nione mikono. Inua na mkono mwingine juu sana, alafu vikutanishe vimpe Yesu utukufu. Haleluya. Niko ambaye ninaweza kumpa Yesu utukufu. Niko ambaye ninaweza kushinda dhambi. Niko ambaye ninaweza kushinda umasikini. Niko ambaye niko. Weka tena makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya kubwa. Nataka nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kutoa muda wako kufika hapa. Wachungaji wote mliotoa muda wenu kufika hapa, Mungu awabariki. Unajua wachungaji wengi wanafikiri wamefikia kiwango cha kuelewa sana. Sasa sisi hapa tuna aina ya wachungaji ambao ni wanyenyekevu sana. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya wachungaji hawa. Tumshangilie pia Bwana Yesu kwa ajili ya mchungaji Onesfori kutoka Dodoma, ametoka mbali kule kwa ajili ya kuja kupokea hivi. Haleluya, ubarikiwe sana. Mama Karen anaenda kupokea vitu vingine vya kimbingu. Mbarikiwe pia watu wa muziki, lakini pia ubarikiwe wewe mpambaji anaitwa Balbina, kama ukimtaka Balbina mpungie mkono. Yule pale mdada mzuri sana. Amepamba hapa na waga anapamba zaidi hapa. Ukitaka mpaka kule, ukitaka ukumbi mzima, yuko vizuri sana. Unaweza ukamuona ukachukua namba zake. Lakini pia watumishi wa Mungu hawa Simoni pamoja na wapigaji wenzie hawa, ukiwataka wenyewe ni watumishi wa Mungu, unaweza ukawapata muda wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nisikubane na Blaze wakati wanatupa anataka karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi tena kwa ajili ya Pastor Jackson. Makofi mengi tena kwa ajili ya praise team. Makofi mengi.
Kwa ajili yako mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sitatumia zaidi ya dakika moja. Haleluya. Huduma yetu inafurahia watu wengi sana. Vitu vyote ambavyo tunafanya hapa tujafanya kwa uwezo wetu. Yesu Kristo ametupatia watu mbalimbali kwa ajili ya kutushika mkono. Makofi mengi. Wangapi wamesikia wapo kwenye mazingira mazuri na wamefurahia mazingira? Haleluya. Yeah. Kuna watu ambao wametushika mkono na wametusaidia kwenda mbele, na kila mahali tunapokuwa tunafanya huduma hii tunakaribisha watu wengine pia. Haleluya. Haleluya. Huduma yetu bado inahitaji watu wengi sana ambao wako tayari kwa ajili ya kushikana, ya kuongezeana nguvu. Haleluya. Tunatamani kufanya zaidi ya hichi. Tunatamani kufanya zaidi ya hichi. Amen. Baada ya hapa kutakuwa kuna semina nyingine Dodoma na maandalizi yanaendelea. Natamani kwa wale ambao unatamani kuwa pamoja na huduma yetu kwa ajili ya kushikana nguvu. Swala sio fedha, swala sio mali, ila swala ni moyo. Sisi tunaamini moyo. Bwana asifiwe. Moyo wa utayari. Na yote tuliyofanya hapa na wote wanaotusaidia ni kwa sababu ya moyo wa utayari. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa una moyo wa utayari, tunakukaribisha sana. Na kama una nafasi siku ya leo, una kitu chochote kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya semina inayofuata ya Dodoma, basi tuna chombo hapa. Ikiwa una chochote cha kufanya kwa ajili ya semina, tunakukaribisha. Lakini ikiwa hauna nafasi kwa siku ya leo na uwezo wa kufanya siku nyingine, unaweza ukaandika karatasi yako, ukaandika ahadi yako. Sio lazima uandike namba ya simu, lakini ukijisikia utaandika, na sisi utampata either Pastor Jackson pale, Pastor Samuel au mimi, na tutapata mawasiliano na wewe na tutawasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka kuwa pamoja ndani ya kamati kwenye maandalizi ya semina zote pia tunakukaribisha. Wakati praise wanaendelea, karibu pale tuzungumze na tuwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba chombo hapa, kama kuna mtu una kitu cha kufanya, naomba tukae.
Sana. Hawa watu ukiwaachia wanapigaga hadi kesho yake. Unawajua. Basi Mungu akubariki sana. Lakini nimepata tena taarifa nyingine, kuna semina ambayo ya maombi yenyewe itafanyika ukumbi wa Nyanza pale siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Kwa hiyo kama ni mwana maombi unatamani kuomba, uje tu ujumuike na wenzio katika maombi. Mungu akubariki sana. Na sifa itakuwepo nzuri moto moto, na Mungu awabariki. Kila kitu kizuri kitakachokuwa kinatokea tutawajulisha. Mungu anawapenda sana.
Nimeinuliwa juu.